Hello, naam, uhali gani na ujambo mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Officer Tinginya Fashion ya Miela brand kubwa sio kitoto. Hii ni Jikubali TV, kipindi cha kupendwa kabisa cha J Sport ambacho kinakuletea taarifa za michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mara nyingine tena, kama ilivyo ada na kama kawaida yetu, ni kutembelea mashabiki nguli kweli kweli, tunazungumzia wa Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans na klabu vingine. Leo tuko maeneo ya Msongola stendi, tumekuja kupiga story mbili tatu kuhusiana na klabu yake. Shabiki wa Simba Sports Club, utaenda kumsikia majina yake, anaitwa nani, mfanyabiashara ndogo ndogo wa samaki hapa Msongola. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Majina yako kaka?
Mimi naitwa Meneja Kandolo. Jina langu ni Abasila, maarufu sana Meneja Kandolo.
Jina lako kwa sababu tunajua katika attendance kuna majina matatu. Mtu ambaye asikufahamu, kwa sababu tunajua baadhi yao wanakufahamu waliokuwepo hapa. Mtu ambaye asikufahamu anakutazama sasa hivi, majina yako matatu na nickname yako ambayo unaitumia katika mtaa wako.
Mimi naitwa Abasi Njaure na nickname yangu ndio hiyo, Meneja Kandolo.
Basi Kandolo, tumeona kivumbi cha ligi ya mabingwa barani Afrika kimeweza kuanza na mambo mengine makubwa kabisa ambayo yapo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini lengo kubwa kuhusiana na klabu ya Simba, wewe ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club na timu imeweza kufanya usajili mkubwa kabisa katika mwaka huu, na tumeweza kuona wenyekiti na viongozi wengine wa Simba Sports Club wameweza kufanya mambo makubwa ili mradi timu ije kufika pale ambako wanapahitaji, na kiu kubwa ni kutoa kwanza ligi kuu NBC ambao wana hamu nayo muda mrefu sana. Wewe kama mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club, kwa usajili ambao umefanyika mpaka sasa hivi kwa timu yako, kwanza unauonaje?
Usajili mzuri. Usajili mzuri kwa sababu ukiangalia Simba wamefanya usajili ambao unahitajika na timu na kwa kuzingatia maeneo muhimu. Sababu Simba tulikosa wachezaji wa kuweza kuamua mechi. Wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wenye quality na kuweza kusema hapa sasa hivi napambana na mtu yoyote. Lakini msimu huu viongozi wameenda sokoni wakishirikiana na mwalimu Fadlu Davids, wamechukua wachezaji ambao unasema hawa kabisa ni quality ya kuweza kushindana na Ahly, kushindana na Mamelodi Sundowns, kushindana na Esperance na timu zingine ambazo zilishatengeneza ufalme wao kwenye ligi.
Tukizungumzia Simba katika nyanja za Afrika tunaizungumzia timu ambayo ina mafanikio makubwa licha ya kuto kuchukua ubingwa wa Afrika, lakini ni timu ambayo inafanya vizuri na inashika nafasi ya 5 Afrika, lakini ni timu ambayo haijachukua ubingwa muda mrefu wa NBC. Labda unaweza ukazungumza sababu ni ipi, kwa sababu inaweza ikafika mbali kwenye michuano ya Afrika, lakini kwenye ligi ya ndani inakuwa inasuasua. Sababu ambayo inapelekea sasa kwa timu yako ya Simba Sports Club mpaka sasa hivi kutochukua NBC msimu minne mfululizo wakiendelea kutamba wananchi, unaweza ukaniambia sababu ni ipi?
Sababu zipo nyingi, kwa sababu siku zote ligi ya ndani tofauti na ligi ya mabingwa. Umeona, ligi ya ndani unacheza na watu ambao wanakufahamu, umeona, wanajua aina yako ya uchezaji. Ila unapoenda ligi ya mabingwa unakutana na watu ambao wewe ufahamu na wao wakufahamu, kwa hiyo unakuwa na surprise ambayo una surprise. Lakini kwa ndani ugumu unakuja kutokana na kufahamiana. Yanga anamfahamu Simba anacheza vipi, aina yake ya matokeo anapata kwa njia gani, na ligi yetu ina njia nyingi sana za kuweza kupata matokeo. Sio lazima tu uwe bora kiwanjani, una uwezo ukawa bora kiwanjani na ukashindwa kupata matokeo. Kwa hiyo nikiongelea ligi ya ndani kuna vitu vingi sana vinavyofanya Simba ashindwe kuperform, lakini inapokuja swala la kimataifa kila mtu anaona Simba inafanya nini, Simba inakuwa ni timu ya aina gani. Kwa hiyo kwenye hilo ndugu yangu, wala isikupe shida.
Lakini unaiona Simba msimu huu kuweza kutoa ubingwa NBC?
Kusema moja kwa moja natoa ubingwa siwezi nikanyosha moja kwa moja kwa sababu maingizo yaliokuja ni mapya, wamekuja wachezaji wengi wapya wale wanahitaji kuzoeana, na ndio maana hata sasa hivi ukiangalia jinsi inavyocheza timu bado sisi kama wadau na wapenzi wa Simba hatujaitaka ile Simba yetu ambayo tunaifahamu, lakini tunajua kwa nini. Sababu ukiangalia ni ongezeko la wachezaji wengi wapya, ila ndani ya mechi 5, 6 hadi 7 na kuhakikishia Simba itakuwa imenyoka na kuna uwezekano wa kuchukua huu ubingwa.
Lakini tumeona usajili mkubwa, tunamzungumzia mtu kama Mohamed Bajaber, Jonathan Sowah na kadhalika, wachezaji kama Nabi Kamara na wengine ambao wamekuwa maingizo mapya kabisa katika klabu ya Simba. Lakini Simba imecheza mchezo wake wa ngao ya jamii, pia wamecheza siku ya Simba Day. Lakini kuna wachezaji ambao hatukuwaona katika michezo hiyo yote miwili. Tunazungumzia ngao ya jamii pia alikadhalika na ile Simba Day. Tunamzungumzia mtu kama Mohamed Bajaber ambaye tulipata taarifa zake hafifu sana kwamba ana majeraha, lakini Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye yuko fit na timamu kabisa. Unaweza ukasema sababu ni ipi ambayo mpaka leo hii hawezi kuonekana katika michezo yote ambayo imecheza? Tunazungumzia NBC, tunazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika ambao mkondo wa kwanza umecheza juzi, tunaizungumzia ngao ya jamii pia na mchezo wa Simba Day.
Kwa nini kuonekana mchezaji ambaye ameweza kukaa Misri muda mrefu lakini hatuwezi kumuona kwenye michezo ambayo imekuwa? Kwa nini sababu?
Sawa, tukianza na Mohamed Bajaber au kipenda unaweza kumuita Omar Marmoush. Yule jamaa Simba wanamsajili alikuwa tayari akiwa na injury. Umeona, ila kutokana na ubora wake mwalimu akasema huyu mtu achukuliwe kwa sababu injury yake sio ya muda mrefu, atakuja atapokaa sawa, hii ni mali. Kwa hiyo kuto kumuona Mohamed Bajaber yule ni alikuwa na majeruhi, na hata ukiangalia kwenye yale mashindano ya Chani alijumuishwa kwenye kikosi cha Kenya, lakini aliondolewa kambini kutokana na majeruhi, ndo akaenda kujiunga na timu Misri. Umeona? Kwa hiyo kuhusu Mohamed Bajaber, yeye anachomsumbua ni majeraha tu, lakini atapokuwa amekaa sawa utamuona uwanjani na utaona balaa lake.
Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah, ujue unapotoka timu moja kwenda timu nyingine, sawa, Sowah ni mzoefu wa hii ligi, amecheza miezi 6, lakini tambua sasa hivi amekuja timu nyingine. Hii timu aliyokuja amemkuta top scorer wa timu ambaye alimaliza na goli 13. Kwa hiyo unapokuja mtu mgeni sio moja kwa moja tu utaingia. Umeona? Kuna vitu ambavyo inabidi uvifanye mazoezini, umshawishi mwalimu ndipo naye akujumuisha kwenye kikosi chake. Kwa hiyo kuhusu Sowah ni swala la muda tu, utamuona.
Tukizungumzia Simba, mashabiki wana kiu kubwa kama tulivyozungumza, wana kiu ya NBC kwa muda mrefu, wana kiu kufika hatua ya nusu fainali, kwa sababu tumeona mara nyingi hatua yao ya mwisho ni robo fainali, tunaitwa mwaka robo. Kila hatua nafikia hatua ya robo fainali. Kama mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club, kwa timu ambayo ilikuwepo, quality ya timu yako, unaiona wapi kwenye mashindano ya CAF?
Mashindano ya CAF naiona timu itafika mbali, ila hilo swala la kufika nusu finali inategemea na nani unacheza naye robo finali. Kwa sababu katika misimu yote 6 hadi 7 ambayo Simba anaishia robo finali, haina mpinzani ambaye anacheza naye robo finali kwenda nusu finali, ndio kinakuwa kikwazo. Ila kwa quality iliyoingia kikosini, umeona, naamini msimu huu kuna uwezekano tukafikia malengo ya kufika nusu finali. Kwa sababu ukiangalia mtu kama Rushine tulikuwa tunakosa stopa kama ile pale. Lakini sasa hivi ndugu mtangazaji, hata wewe mwenyewe unaona kazi anayofanya Rushine. Hadi unajiuliza huyu mtu Simba alifikafikaje? Oh, na kwa nini hakuonekana na timu zingine au wao Mamelodi? Kwa nini wameweza kuacha beki kama huyu? Na ukiangalia kwenye squad yao pale Mamelodi pale nyuma, ukiangalia mabeki wao lele pasa, ukimwangalia sijui huyu nani Motobi Mpala, kweli ni quality lakini sio kumfikia Rushine.
Umemzungumzia Rushine De Reuck, ni center back ambaye amefanya vizuri katika michezo kadhaa ambayo amecheza Simba Sports Club wa ngao ya jamii, wa Simba Day, pia na mechi ya ligi ya mabingwa mkondo wa kwanza ameweza kuonesha kiwango bora kabisa, kiwango bora pengine watu hawakutegemea kwa mchezaji ambaye ameachwa na Mamelodi Sundowns leo hii kuja kwa Simba Sports Club. Unafikiri ushawishi gani ambao umetumika? Ni pesa ngapi ambayo unaweza ukafikiria haraka haraka imetumika kumleta Rushine De Reuck?
Hapana, ujue muda mwingine kupata kitu bora sio lazima uwe na hela. Unawezekana ukapata kitu bora na pasipo kutumia gharama nyingi. Kikubwa kinachotakiwa ni umakini. Umakini wa Simba pamoja na mwalimu wao ndio waliofanya waweze kupata beki mwenye ubora wa aina ile, kwa sababu mimi sidhani kama mimi na wewe tulikuwa tunamtambua yule mtu kwamba ana ubora wa kiasi kile, lakini kutokana mwalimu anamfahamu, kafanya naye kazi, umeona, na yule mtu kule Mamelodi kutokana na ile injury prone akawa nje kwa muda mrefu, akawa kama wamemweka pembeni kwenye kikosi chao, lakini mwalimu kutokana alikuwa anatambua ubora wa yule mtu akamchukua. Kweli leo hii tunamuona yule pale anayafanya mazito, na naamini kama ataendelea hivi hivi bila kukumbwa na majeraha, kuna uwezekano mkubwa sana msimu ujao Simba yule mtu tusiwe naye.
Kante ni mchezaji ambaye amezungumzwa sana na watu walitegemea atakuja kufanya makubwa, na taswira inaonyesha kwamba michezo mitatu ni kipimo kikubwa na kipimo sahihi kwa mchezaji kuona ubora wake. Tumeona ngao, tumeona ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mkondo wa kwanza, lakini Kante yule ambaye alikuwa anazungumziwa sio Kante yule ambaye tumemuona katika michezo mitatu kama miwili ambayo ameweza kucheza. Bado linaonekana pengo, watu wanazungumzia Fabrice Luamba ni mtu ambaye alikuwa anacheza kwa ubora wake zaidi pale katikati, lakini bado hajapata mbadala kama yule ambaye ameachwa pale Simba. Tunamzungumzia nani? Fabrice Luamba Ngoma. Kante amekuja Simba, mafanikio ambayo amecheza kwenye timu ambayo aliotoka ni makubwa, lakini Simba bado hajaonyesha kile kiwango. Unafikiri ni mapema sana kumhukumu au ni tumepigwa?
Kwanza umekosea kumuita yule, inabidi utamke majina yake yote matatu. Unapomwongelea mchezaji yeyote aliyotoka taifa la Senegali, lazima umtamke kwa majina yote matatu, kama tulivyokuwa tunamuita Pape Ousmane Sakho. Kwa na yule inabidi mpe heshima yake. Anaitwa Alassane Maodo Kante. Hebu rudia kwanza, anaitwa nani?
Alassane Maodo Kante.
Kwa siku nyingine unapokuja kunioji kwanza inabidi utaje majina yake yote matatu, full package. Alassane Maodo Kante. Bwana, yule mtu mimi nimemfuatilia. Yule mtu sio mtu wa kawaida. Ila kwa sisi ambao tulishawahi kucheza mpira tunaelewa mazingira.
Yule ametoka taifa jingine kuja taifa hili, kuna vitu vingi sana anapitia, hali ya hewa, aina ya maisha, aina ya vyakula, sijui umenielewa. Kwa hivyo vitu vyote ukivichanganya kwa ujumla ndio vinavyosababisha mchezaji kuchelewa kuingia kwenye timu au kuwahi kuingia kwenye timu. Kwa anachopitia yule Alassane Kante, kwa mimi binafsi bado naona ameperform kwa sababu ana mechi mbili hadi sasa hivi unavyoongelea. Amecheza ngao ya jamii, amecheza ligi ya mabingwa. Uwezo wake kwa sisi wote tulioangalia watu wa mpira, unajua kabisa kwamba huyu mtu ana kitu. Timu itapokuja kukliki, kuna vitu vingi sana Simba tunanufaika kupitia yule mtu. Yule jamaa bwana ni fundi na anajua mpira.